Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Karibu tena mpenzi mtazamaji, ni mimi ndugu yako Ramadhan Kisagase nikiwa hapa Asadiqmedia. Moja kwa moja ninaye mgeni wangu hapa studio, tukiendelea na mada yetu takatifu katika kipindi cha Meza ya Ramadhani. Tumezungumzia masuala ya sadaka kwa kirefu zaidi. Niko naye tena leo kwa siku nyingine Alhabib Sheikh Miraj, tukiendelea kudadavua lakini pia tukiendelea kuyafahamu mengi kuhusiana na sadaka kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumkaribishe Alhabib Sheikh Miraj ili tuweze kufaidika zaidi. Sheikh Miraj, assalamu alaikum mujaddadan.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Karibu tuendelee na mada yetu ambayo tulishaianza, tukizungumzia sadaka na faida zake, lakini pia nani anatakiwa kutoa.
Naam,
Ni mengi sana tumeyatizama hapa.
alhamdulillah.
Sasa kwa uchache kidogo tumkumbushe mpenzi mtazamaji kwa uchache kidogo, tutajie faida za sadaka.
Faida ya sadaka ni kama nilishaizungumza hapo mwanzo, lakini nitarudia kwa faida ya mtazamaji. Tumesema katika faida kubwa ambayo ni ya muhimu sana kuizingatia kwamba as-sadaqatu tutfi'ul khati'a.
Asante.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema sadaka inafuta makosa, inazima makosa, kama yutfi'ul ma'u nara, kama maji yanavyozima moto.
Asante. Moto.
Labda kwa kufafanua zaidi tuiongeze ya hadithi ya Bwana Mtume ambayo sikuitaja hapo awali.
Asante. Sawa sawa.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitoa sadaka yeye na mke wake. Mmoja mke wake alitoa sadaka, na sadaka yenyewe ilikuwa ni kichinjo.
Sawa sawa.
Alichinja ili nyama ile igewe sadaka. Alifanyaje Bwana Mtume? Aliamrisha masahaba zake, kwa hiyo pakawa annahum dhabahu shata, wakawa wamechinja mbuzi.
Chinja mbuzi sasa.
Baada ya kuchinja mbuzi, faqala an-nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kawaagiza washachinja mbuzi, wamegawa sadaka. Shaelekezwa kwamba ile mbuzi ichinjwe ni ya kugawa. Wakagawa ile nyama. Walipogawa ile nyama katika nyumba ya mmoja mke wake, basi ile nyama ikagaiwa yote.
Sawa sawa.
Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akauliza, ma baqiya minha, hakujabaki chochote kwenye hiyo mbuzi yote.
Hajabaki chochote.
Sasa hakujabaki chochote, kwa sababu maana yake ni katika nyumba mke wake, maana yake kuna cha nyumbani.
Gawa vyote.
Sasa anamuuliza hakukubaki chochote.
Sawa sawa.
Anamuuliza nani? Anamuuliza Bibi Aisha, anamuuliza mke wake, anamwambia hakukubaki chochote. Mke wake akamwambia qalat ma baqiya minha illa katfuha, bwana hajabaki ule mbuzi chochote isipokuwa nini? Katfi yake tu, kabega ndo kalichobaki, mebaki bega tu.
Bakia kabega tu.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tazama umuhimu wa sadaka na uzito wake na faida yake. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akataja faida, akasema baqiya kulluha ghaira katfiha, mkinyume chake mke wangu kabaki mbuzi mzima kasoro tu bega.
Sio bega ndio limeondoka.
Kwa maana sisi tumepata mbuzi mzima kasoro bega tu. Kwa hiyo maana yake Bwana Mtume anataka kusema lingeenda hata bega tungeshapata mbuzi mzima kabisa.
Do.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katulipa, nataka kumwambia katulipa yule mbuzi mzima tulomgawa kasoro bega.
Sio bega.
Lau tungelimgawa mbuzi mzima wote mpaka bega, tungekuwa tumepata mbuzi mzima.
Sadaka mbuzi mzima.
Kwa hiyo hiyo utaona kwamba ni faida ya sadaka.
Sadaka ziko za aina tofauti tofauti, kwa maana ya na pia nafikiri zinatofautiana pia kwenye ujira.
Naam. Naam.
Ni ipi sadaka yenye ujira mwingi zaidi kwenye upande wa malipo?
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katufundisha sadaka gani ina malipo makubwa zaidi, na hii inatupasa sana tulielewe ili na tujifunze, kwa sababu dini yetu imetufunza, haikuacha.
Sawa sawa.
Alhamdulillah. Sadaka yenye malipo makubwa zaidi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja, jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alimwendea mtu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faqal, akamwambia Ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ayu sadaqati a'dhamu ajran,
Asante.
niambie mtume, mimi nataka kutoa sadaka, lakini nataka uniambie wewe sadaka gani yenye ujira mkubwa? Hiyo yenye ujira mkubwa ndo nataka mimi nikaifanye.
Pambana na hiyo hiyo.
Nataka uniambie wewe sadaka gani ndo yenye ujira mkubwa? Hiyo sadaka yenye ujira mkubwa ndo nataka nikaifanye. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamjibu akamwambia, qala an tasaddaqa wa anta sahihu shahihu takhsha alfaqra wa ta'amalu alghina. Akamwambia ni utoe sadaka hali ya kuwa una afya njema, number one.
Asante.
Utoe sadaka hali ya kuwa moyo wako msafi kabisa. Unapotoa sadaka moyo wako msafi kabisa.
Asante.
Unatoa sadaka hali ya kuwa unaogopa umaskini, ni mtu mwenye kuhofia umaskini, lakini unatoa sadaka pamoja na hofu yako ya nini? Ya umaskini. Lakini wataamalul ghina, na unataraji utajiri, unatajari uchumi wako kuwa mkubwa. Kwa mambo viegezo vya kuwa sadaka iwe na ujira mkubwa, kigezo cha kwanza lazima katika ule utoaji wake uwe na afya njema.
Asante.
Ukiwa unatoa kwa afya njema, ujira wako unatofautiana na mtu ambaye anayetoa akiwa na afya sasa amechoka.
Muda mrefu. Sawa sawa.
Wewe unapotoa pale una afya, mwili wako una afya njema. Tunafundishwa manake tutoe sadaka katika hali nzuri.
Sawa sawa.
Tujifundishe. Watu wengi wanatumia ujana, hawatoi sadaka. Wako wanaona kama sadaka hutolewa na watu wazima, Sheikh. Sadaka hutolewa na watu wazima, kwa maana mwenye nguvu mwenye nini atoe sadaka. Hapana, Uislamu unakwambia sadaka nzuri zaidi ni ile inatolewa na kijana, wakati sasa hiyo ana afya njema, ana afya njema, akatoa sadaka yake akiwa na afya njema, ana moyo msafi kabisa na ana hofu ya uchumi wake kuporomoka, lakini anatoa nini? Anatoa sadaka, lakini vile vile ana matarajio uchumi wake utafanyaje?
Toa sadaka hivyo hivyo. Sawa sawa. Ongezeka.
Utakuwa. Hii ndo sadaka yenye malipo makubwa. Ina maana mengine hayana malipo, zina malipo. Toa sadaka kadri utakavyokuwa, zina malipo. Lakini huyu bwana alitaka sadaka yenye ujira mkubwa zaidi, ndo anaambiwa toa sadaka yako, sio kwa sababu kuna mtu anatoa sadaka kwa sababu anaugua. Mimi natoa sadaka, naumwa bwana, ngoja nitoe sadaka, Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi.
Sasa anaugua au ni mzee, ngoja tumtolee sadaka tu.
Mwingine umri umeenda bwana, amefanya mengi bwana, anatoa sadaka kwa sababu hiyo. Sasa bwana Mtume anasema sawa, zote ni sadaka zile, na zote zina malipo. Zote zina malipo katika ulimwengu wa Kiislamu, zote zina malipo katika ulimwengu wa sheria. Lakini anasema tukitaka sadaka yenye ujira mkubwa zaidi ni ile sadaka ambayo unayotoa ukiwa na afya njema, ni ile sadaka unayotoa ikiwa nafsi yako safi, haijagubikwa, sio na matatizo ndio maana unatoa, nafsi imechafuka ndio maana unatoa.
Sawa sawa.
Nafsi ikiwa safi, wewe unatoa ukiwa na nafsi yako safi, lakini unatoa hali ya kuwa pia kile ulicho nacho unaona kabisa hiki sina uwezo mkubwa wa kiuchumi. Sasa una hofu na kudhoofika kiuchumi, lakini unafanyaje?
Sawa sawa.
Unatoa, lakini unatarajia kwamba uchumi wako utakuwa mkubwa, ndio maana unafanyaje? Unatoa. Hivi vipengele ndio vinaunda sadaka yenye ujira mkubwa zaidi.
Kati ya haya matabaka mawili, mwanamke na mwanaume, wanawake na wanaume, kikawaida ni nani anatakiwa kukithirisha zaidi utoaji wa sadaka?
Naam. Naam. Swali zuri. Kutoa sadaka kwa kila mtu. Mwanamume atoe sadaka, mwanamke atoe sadaka, kila mmoja akithiri kutoa sadaka, kwa sababu kila mmoja anajenga engo yake, na sadaka ina, kama tulivyosema, ina faida nyingi.
Sawa sawa.
Lakini maajabu ya swali lako ni lile la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyozungumza na wakina mama.
Sawa sawa.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja alizungumza na wakina mama, tena ikiwa ana katika hadithi tunaambiwa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alitoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaenda zake akamaliza, akaswali, akafanyaje, akafanya mambo aliyoyafanya. Thumma nsarafa, gesa Bwana Mtume akaondoka.
Sawa sawa.
Fawaadha nasa, akawa anawapa watu mawaidha. Bwana Mtume mawaidha yake alikuwa nini? Kisha wa amarahum bisadaqa, akawaamrisha kutoa sadaka. Faqal, akasema ayuha nnasu, enyi watu, tasaddaqu, toeni sadaka. Kwa nini? Tizama hapa, anasema Maneno haya mazuri, famarra ala nisai, alipomaliza kutoa bana, toeni sadaka. Kisha Bwana Mtume akawaendea akina mama sasa special.
Asante.
Famarra ala nisai, akawapitia wakina mama. Faqala, akawambia, ya maashara nisai, enyi wakina mama, tasaddaqna, toeni sadaka jamani.
Tuweni sadaka.
Mimi nawahimiza yale mazungumzo yangu, nikizungumza na watu nikiwahimiza kutoa sadaka, lakini mimi nakuhimizeni nyinyi zaidi. Tasaddaqna. Kwa nini? Fa inni raaitukunna, kwa kuwa mimi nimekuoneni nyinyi, akthara ahli nari, nyie ndo watu wengi zaidi motoni. Mimi nilipoenda kule kwa mbinguni, kule nilipoenda mbinguni, nilipoenda kuchungulia mlango wa moto, nimekuta wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo zidisheni kutoa sadaka. Fakulna, wale wanawake wakamwambia Bwana Mtume, wa bima dhalika ya Rasulallah, kitu gani kimewafanya hao wanawake wengi wakawa ni wengi zaidi motoni? Tizama sababu hizi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, tukthirna laana, mmezidi sana kulaani, mnazidi kulaani.
Oh.
Umekaa na mwenzako yule, ndo maana yule Mwenyezi Mungu atamlaani yule hivi, yule hana rahma za Mwenyezi. Unajua mtu akikulaani maana yake kukuondoa katika rahma za kwenye rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yule hana namna hiyo.
Ya Mwenyezi Mungu.
Lakini akasema watakfurna al-ashira, mnamkufuru mume, mna tabia mnamkufuru mume. Yani maanake kumkufuru mume maanake ni nini? Maanake wewe huna shukurani kwa mumeo, ndo maana yake. Yani huna shukurani, mume anafanya, anajituma, anavyotuma, lakini huoni thamani.
Alama tu.
Anatoka asubuhi, anapambana, anarudi jioni, mfariji wake ni wewe, na wewe ndo unatakiwa umuonyeshe kwamba umefanya la maana, asante, umetuletea hivi, umepambana, tumekuwa hivi, tumekuwa na kwetu, tumefanya hivi, tumefanya hivi. Mambo yale yalikuwa yanahitaji uonyeshe mchango wako kwake, lakini kinyume chake takfurna la ashira. Unasema sijui kwa nini nimeolewa mimi na huyu. Umeshakaa naye Sheikh, unaanza kusema kwa nini nimeolewa nao? Mimi sijui hata mimi na yeye tulitoka na wapi, sijui imekuwaje.
Siri ilikuwaje?
Ndio hiyo sasa. Hivi ndio vitu vinavyowatia wanawake motoni kwa wingi. Kwanza kulaani hovyo, lakini jambo la pili vile vile ni kule kuto kumkufuru mume. Kumkufuru mume manake ni kuto yani tuseme kuto kujali, kuto kuthamini yanayofanywa na nani, kuto kuthamini ule mchango wa mwanaume, kutokuwa na shukurani.
Ule mchango wa mwanaume. Kuwa na shukurani.
Wewe shukurani kumshukuru babako tu, lakini mumeo huone kwamba kuna thamani ya kufanyaje, ya kumshukuru. Kwa hiyo haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema haya ndiyo yatakayowapeleka sana wanawake motoni.
Mwanamke ana alama kuanzia asubuhi mpaka jioni,
Mpaka jioni mume apate pumzi, mpaka mume ile nyumba anaiona. Na ni mambo ambayo tunaishi nayo Sheikh, mambo tunaishi nayo. Mwanamke anaweza asimshukuru mume wake kwa kila kitu, lakini akamshukuru mtu alompa 2000 tu ya vocha, tena akamuona mbora kuliko mumewe Sheikh.
kuliko mume alimnunulia simu.
Kuliko mume kamnunulia simu, kuliko mume anamlisha, kuliko mume anamvisha, kuliko mume anamjali afya yake, lakini mtu tu Sheikh kashamkufuru mumewe. Na thamani pengine akaingiza kwenye moyo wake thamani ya yule mtu kuliko thamani yako wewe mume. Vitu vipo. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema aina ya wanawake hawa ndo walokithiri, ndo sababu zilizowapelekea kukithiri motoni. Haya ndo makosa makubwa yaliyowajaza motoni.
Mungu awafanyie wepesi, awafanye ni wenye kuendelea kutoa sadaka kwa wingi, maana wanawake wana alama mpaka usingizini. Na tumezungumza pande mbili hapa, kwa maana ya watoaji na wapokeaji, kwa maana ya mtoa sadaka lakini pia na mpokeaji wa sadaka. Sasa linapokuja swala la kuingia peponi kati ya mtoaji na mpokeaji, ni nani wanakuwa na utangulizi zaidi? Nani wanakuwa wanatangulizwa zaidi hapa? Kipaumbele zaidi kinakuwa kwenye katika upande gani, kwa maana ya maskini na matajiri?
Kwanza tumezungumza kwamba mali yenyewe ni mtihani.
Asante.
Hiyo nukta hii tuizungumza ya kwanza. Kuwa na mali ni mtihani.
Sawa.
Tumezungumza.
Na kwa kuwa ni mtihani kuuvuka nao pia mkumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuvuka ule mtihani ili uweze kufaulu na upate ule ujira mkubwa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi.
Sawa sawa.
Sasa kwa kawaida pia tukazungumza mnufaika wa kwanza ni nje na hizi zile akili zetu. Sisi kawaida akili yetu inatutuma kwamba mtoaji na anayepokea, tunaamini anayepokea ndo mnufaika namba 1.
Namba moja, sawa sawa.
Lakini Uislamu unasema mnufaika namba 1 ni nani? Ni mtoaji.
Toaji.
Sasa kuhusu suala la kiyama, la siku ya kiyama, mimi sitaki kulijibu kwa marefu, lakini nataka kulijibu kama Mtume mwenyewe alivyolijibu.
Sawa sawa.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema yadkhulul fuqara'u aljanna qabla al-aghniyai binisfi yawm. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema maskini na mafukara ndiyo wa kwanza kuingia peponi kabla ya matajiri binisfi yawm, kwa nusu siku.
Kwa nusu siku.
Maana yake hawa wanahitajia kwanza tutathmini zile sadaka zao, tumeelewa vyanzo vyake kama tulivyosema, kwa sababu hanyanyui nyayo yule mwenye, yule tajiri hawezi kunyanyua yule mwenye uwezo, yule hawezi kunyanyua nyayo mpaka ulizwe ameichumaje na ameitumiaje.
Kaipataje? Tuletee ripoti.
Sasa wakati huo maskini wao wanaendelea kwenda wapi? Kwenda peponi. Ndo anasema kwamba watapishana baina ya matajiri na maskini.
Sasa.
Matajiri, maskini wataingia peponi kabla al-aghniyai, kabla ya matajiri, binisfi yaum, kwa nusu siku, ambayo siku ya Kiyama na siku ya duniani ni tofauti.
Asante.
Kwa hiyo nusu siku ya Kiyama ya akhira huko, nusu siku ya akhira na nusu siku ya duniani ni tofauti. Kwa nini anasema Bwana Mtume akamalizia wa huwa 500 am, hiyo nusu siku ni sawa na miaka 500. Kwa hiyo maana yake watapishana baina ya matajiri na maskini kuingia peponi. Maskini wataingia kwa miaka 500 kabla ya kuingia nani? Matajiri. Kwa maana yake nusu siku ya akhira ni miaka 500 ya duniani.
Kama ambavyo siku ni ka alfi sanati mimma ta'uddun.
Jambo jingine ambalo nitaka niliseme katika pointi hiyo hiyo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ibghuni duafaa fa innakum turzaquna wa tunsaruna bidhuafaikum.
Asante.
Bwana Mtume anasema unaona hawa kuingia peponi kwa sababu ya wale maskini. Kajibu larudi pale pale. Kwa nini maskini katangulia?
Sasa.
Kwa sababu yule tajiri haingii peponi isipokuwa sababu yake ya kumwingiza peponi ni wale maskini. Ndio Bwana Mtume anasema jamani, nyinyi kamataneni nini? Kamataneni na wale wasiojiweza. Kwa nini mkamatane na wasiojiweza? Anasema kwa sababu nyinyi innama turzaqun, mnaruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anawanusuru kwa sababu ya wale wasiojiweza. Kwa hiyo utaona utaingia peponi kwa sababu ya kumsaidia asiojiweza. Utakuza riziki yako kwa sababu ya kumsaidia asiojiweza. Kwa hiyo wale madaraja, kwa ndio maana wale watatangulia peponi, nyie huku tunahitaji tuangalie namna mlivyoishi nao, namna mlivyowasaidia, namna mlivyowapa haki zao kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa anataka.
Haki zao.
Ndio maana tunaambiwa katika mwisho inamalizia, mankana fi hajatin akhi, mtu yoyote ambaye atashughulishwa na haja ya ndugu yake, shida ya ndugu yake kashughulishwa nayo, kana Allahu fi hajati, Mwenyezi Mungu na yeye atajishughulisha na shida yake. Wa man faraja an muslimu kurbatan, na yule ambaye atakamfariji Muislamu, faraja Allahu anhu biha kurbatan min kurbi yaum alqiyama, Mwenyezi Mungu atamfariji siku ya Kiyama. Kwa hiyo wewe ukimfariji ndugu yako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanyaje? Atakufariji.
Sasa.
Ndio maana hii hadithi faraja Allahu anhu biha kurbatan min kurabi yaumil qiyama. Kwa hiyo ukimfariji mtu, Mwenyezi Mungu atakufariji. Umemtatulia tatizo lake, Mwenyezi Mungu na wewe ukiwa na tatizo atafanyaje?
Takutatulia.
Atakutatulia.
Sawa sawa. Tukiwa tunamalizia malizia tukiwa mwishoni mwishoni, kuna umuhimu wa mfanyabiashara kutoa sadaka?
Hatman, umuhimu mkubwa sana kumfanya biashara kutoa sadaka. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema Biashara katika biashara, akizungumza na wafanyabiashara anawaambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya maashara tujari, enyi wafanyabiashara nyinyi, inna hadha albay'a, hakika biashara hii, yahadhuruhu alhalifu walkadhibu,
Asante.
ndani yake panahudhuria viapo, ndani yake panahudhuria urongo kwenye biashara, ndani yake kuna viapo.
Kwenye biashara.
Mtu asema wallahi ya leo hii nyama ni ya leo, wallahi ya leo. Lakini hakuwa wakati huo, hakuwa yani kimazingira, na lau ungemuuliza hivi unaweza kuwa pia hii nyama ni ya leo, hajaulizwa katika ile namna maneno mengi ya kibiashara, wallahi ya leo hii. Unaona, kajikuta wallahi ya leo kashaapa, Kajikuta kasema urongo, wallahi hii nyama ni ya leo, wallahi ya matunda ni ya leo, kwa kashaapa.
Sasa.
Ndio Bwana Mtume anasema kwamba katika biashara wakati mwingine pana inajitokeza, panaingia viapo, panaingia nini, kusema urongo.
Viapo.
Fashubuhu bisadaqa, basi kazimeni ule urongo mliousema na vile viapo mlivyovileta, kavizimeni kwa sadaka. Kwa utaona kwamba mfanyabiashara ili asipate dhambi, ili asichume dhambi kwa ile biashara yake kwa kuapa, asichume madhambi kwa kusema urongo. Kwa hiyo inatakiwa akafute ile urongo usiotarajiwa ule uweni, akaufute ule, lakini kufuta kwake atoe nini?
Kwa kutoa sadaka.
Kwa kutoa sadaka.
Kwa kumalizia, tukiwa tuko mwishoni kabisa,
Naam.
kwa nini Mwenyezi Mungu atuhimize kutoa sadaka?
Taban ni kama tulivyosema, ni msaada kwetu,
Asante.
ni msaada kwetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda, anapenda kuwa karibu na waja wake, anavipenda viumbe vyake.
Asante.
Kwa katika vitu ambavyo vinaweza kutengeneza mazingira mazuri baina ya mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuplay nafasi ya nini? Ya sadaka. Tunaambiwa katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia khudh min amwalihim sadaqa. Bwana Mtume aliamrishwa, anaambiwa kachukue katika mali yao sadaka.
Sasa.
Unaona, yani haja si wewe tu katoe, yani kutoka kutoa wewe. Mtume kaambiwa nenda, wala haja Mwenyezi Mungu, tunataka wewe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watakuwaje karibu? Lazima wawe ni watu safi. Wanakuwaje safi? Ndo akaambiwa khudh min amwalihim sadaqa, chukua kutoka katika mali zao sadaka, tutahiruhum wa tuzakihim biha, ili uweze kuwasafisha, uweze kuwatakasa wale watatakaswa na sadaka zao.
Asante.
Kwa hiyo kutoa sadaka ni kujisafisha wewe, kuwa na nafasi nzuri kwa Mwenyezi Mungu, kuondokana na madhambi, kuondokana na kila aina ya mambo ambayo yasofaa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sadaka yako inakutaharisha. Kisha Bwana Mtume akaambia wasalli alaihim. Kisha unapochukua usichukue tu, waombee. Waombee. Kwa nini? Inna salataka sakanun lahum, hakika maombi yako ni utulivu wa mioyo yao.
Sasa.
Kwa hiyo ikapewa mfumo, nenda bwana akachukue sadaka ziwatakase, zitakapowatakasa wawe watu ambao kama vile nilivyowaumba, hawana madhambi, hawana makosa. Kisha bwana waombee, utakapowaombea yale maombi yako ni utulivu katika mioyo yao, wanapata utulivu, mambo yao yanaenda vizuri kabisa.
Kwa maana unapotoa sadaka, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakuombea.
Alhamdulillah.
Shukrani sana Maulana, tunashukuru kwa hiki ambacho tumefaidika nacho kwa siku hii ya leo. Ilikuwa ni katika upande wa sadaka, na nafikiri mimi na mwingine yeyote tumeweza kufaidika zaidi kupitia darasa hili. Mimi kwa leo nisiwe na la ziada, tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki siku nyingine tukutane hapa hapa katika meza ya Ramadhani ndani ya Asadiq Media, tuyazungumze mengi yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tuweze kufaidika zaidi.
Inshallah. Inshallah.
Mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nami ndugu yako Ramadhan Kisagase, pembeni yangu akiwa ni Samahat Sheikh Miraj. Tumeizungumza sadaka wa kirefu. Nisiwe na la ziada kwa siku hii ya leo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.